Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio humu nchini. Baada ya ODM kurusha vitisho hapa na pale kwamba kabla ya kuandikiana mkataba wa ushirikiano wa kisiasa na UDA lazima ngome zao ziweze kuheshimiwa ili UDA isije ikasimamisha wawaniaji kwa viti mbalimbali katika ngome za ODM. Sasa hali hatari imetangazwa. ODM imefutiliwa mbali na vitisho zao na kufukuzwa. Sasa Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed hawaamini habari ambayo wameambiwa, wamefukuzwa. Katibu wa chama cha UDA Omar Hassan, na vile mnaelewa katibu anapozungumza mwenye chama husika anaelewa. Sasa Omar Hassan ni katibu mkuu wa chama cha UDA. Anachozungumza mwenye chama anaelewa, ambaye ni Rais William Ruto. Sasa leo Omar Hassan amefutilia mbali vitisho za ODM ambao wanahitaji UDA wajitenge wasije wakasimamisha wawaniaji katika viti mbalimbali, haswa katika maeneo ambayo yanasemekana kuwa ngome za ODM. Mambo ya zoning. Amesema kivipi? Naomba tumsikize. Utashangaa. Kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti ya Omar Hassan ambaye ni katibu wa chama cha UDA. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Tusikize Omar Hassan, katibu mkuu wa chama cha UDA.
ODM wanasema pwani ni ngome yao, waachiwe wao. Sisi twawaambia pwani ni ngome ya raia wa pwani, tuache timenyane. Maeneo mengi ya pwani ikiwemo Kwale, ikiwemo Mombasa, ikiwemo Kilifi, ikiwemo Tana River, ikiwemo Taita Taveta, ikiwemo Lamu. Sasa ushawishi mkubwa ni kwa ile chama cha UDA. Na kwa hivyo sisi tumewaambia wafuasi wetu, na wanasema wao wanajua hata wengine wetu tukiwachwa tung'ang'anie viti hatuwezi kuwashinda ndani ya maeneo yao ya ODM. Kama nyinyi muko na ujasiri wa aina hiyo na muko na confidence ya aina hiyo, iko shida gani sisi tuingie katika viti kama mlivyosema mtushinde? Kama hapa ni ngome yako, kama wewe unaweza na kuminyana kwamba hii ni ngome ambayo imejizatiti, si wewe uende ulete kura zako nyingi na sisi tulete zetu kidogo, iko shida gani? Lakini nawahakikishia hata katika utafiti ambao umefanywa katika na wataalam huru, maeneo mengi ya pwani sasa yamependuka, yamekuwa manjano, ni yellow.
Sauti hiyo ni ya Omar Hassan. Yeye amesema hata pwani sasa hivi kumebadilika, sio ODM, ni UDA, yellow kila mahali. Amewarusha chini ya gari ghafla hawa wana ODM ambao wanaendelea kutoa vitisho kwamba zoning lazima iendelee, la sivyo na sisi tutaweka presidential candidate in the next general elections 2027. Junet Mohamed, unajua Omar Hassan ameyajibu baada ya Junet Mohamed kusema hivi, tusikize.
Usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. Hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, tukae na heshima. ODM ni chama kubwa, heshimu ODM, usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu. Anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza basi, kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM.
Umesikiza vile Junet Mohamed alikuwa anatoa vitisho. Sasa amejibiwa kupitia katibu mkuu wa chama cha UDA. Sasa kumeharibika.
Kwa nini ODM haitaki UDA kusimamisha wawaniaji katika ngome zao? Point number 1, political fear. Wanaogopa kisiasa. Kwa sababu inasemekana ya kwamba UDA, actually it is alleged that UDA political party is eyeing to kill ODM. Na hawa wana ODM wameona hawa wengine wanataka tuzame. Kwa sababu ikiwa wataruhusiwa kusimamisha wawaniaji katika viti mbalimbali katika ngome za ODM, huenda UDA itachukua. Kwa sababu gani? Hata sasa hivi ikiwa Ruto ameshinda kura, kile ambacho anahitaji ni kuwa na wabunge wengi zaidi, kwa sababu asipokuwa na wabunge, hawa wa mrengo upinzani wakiwa na wabunge wanaweza kumtishia, tufanyie hili, tufanyie hili, la sivyo tutaleta mswada wa kung'oa mamlakani. Kwa hivyo na Ruto lazima ahakikishe ya kwamba UDA imepata wabunge wengi na maseneta wengi ili kuwa protected akiwa Ikulu. Sasa UDA vile wanazungumza ni ishara tosha katika uchaguzi ujao wa 2027 lazima watasimamisha kwa ngome za ODM, liwe liwalo, liwalo liwe, la sivyo waachane asubuhi na mapema. Na hii huenda itasababisha ODM iseme enough is enough, waondoke. Number 2, kwa nini ODM haitaki UDA kusimamisha wawaniaji katika ngome zao? Na hizo ngome sielewi. ODM political party is currently using threats to withdraw from the so-called broad-based government. Unajua hizi vitisho ambazo wanatumia sasa hivi, wanataka kuondoka. Sio mambo mengine ambayo inawafanya hivyo, wanataka kuondoka. Ndio maana wanasema zoning must. Na hiyo haiwezekani. Eti tuseme Nyanza ni ODM isimamishe kuanzia kiti cha chini kabisa uwakilishi wodi hadi kiti cha ugavana. Tuende pwani, tuende magharibi mwa Kenya, tuende sijui northern part of Kenya, tuseme ni ODM. Hizo ngome kama mnajua ni za ODM, hiyo ni ndoto ya saa 6 mchana, sio usiku. Kama ni Nyanza sasa hivi iko pande mbili, South Nyanza na hii ingine, kwa sababu Matiang'i yupo. Huwezi sema kura zile ambazo ODM ilipata katika uchaguzi uliopita wa 2022 ODM itapata, haiwezekani. Kisii haiwezekani, kwa sababu sasa hivi Dr. Fred Matiang'i yupo na uliona vile alikuwa received. Amekuja Kisii mara mbili, mumeona vile reception yake inafanywa. Ishara tosha ODM imezama, sasa hivi ni Jubilee kwa sababu yuko Jubilee. Tuende magharibi mwa Kenya, DCP imeingia pale. ODM kwanza ilifunga mkia na kura 6 katika uchaguzi mwingine ilifanywa hapo ndogo, uchaguzi mdogo katika kiti cha uwakilishi ward. Walifunga mkia DCP ikawashinda, UDA ikaongoza. Sasa hili hawawezi kutumia vitisho hizi. Kama wanataka kuondoka, waondoka asubuhi na mapema, kwa sababu imeonekana wazi UDA imeishinda nguvu ODM. Kwa hivyo kuongea kwao ni vitisho tu za kuondoka. What do you think? Je, unakubaliana na UDA kwamba wasimamishe wawaniaji katika ngome za ODM vile wanasema? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, barikiwa, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.
Thank you for watching. Adios.